Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Zamani miaka ile ya 70 hadi 80, mji huu wa Tunduru ulikuwa unaogopewa na watu kwa vitisho vya simba wala watu. Hofu hii ilitanda nchi nzima, kiasi hata baadhi ya watumishi waliokuwa wakipangiwa kazi katika mji huu ilikuwa ni kama adhabu kwao. Inaelezwa kuwa wengi wa watumishi wa wakati huo waliopangiwa kazi katika mji huu wa Tunduru waliamua kuacha kazi kwa hiari yao. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya hofu ya simba wala watu. Vijana wakazi wa mji huu walikimbia Tunduru. Kukosekana kwa miundombinu ya barabara, majanga ya njaa na mengi yanayofanana na haya yalichangia kudorora kwa uchumi wa mji huu. Kiujumla, hali ya maisha ilikuwa ngumu. MbeyaYetu Online TV imekutana na mmoja wa wazee wa siku nyingi wa mji huu wa Tunduru, Mzee Sefu Yusufu Mtotela, na kuzungumza naye mengi juu ya historia ya uwepo wa simba wala watu katika mji huu.
Ndugu mtangazaji, hizi habari ni za kweli. Simba alikuwepo na mzusha simba alikuwepo. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mwenye Malombe, mzee Malombe, na kijiji kilikuwa na kinaitwa Malombe, na yule mzee alikuwa mzee Malombe. Huyo alikuwa ni mtaalamu wa kitu kama hicho.
Na alikuwa anatuma simba kwa mtu yoyote yule.
Hapana, sikuwa mtu yoyote yule. Ilikuwa enzi yake ni kama alikuwa anakodisha. Kama kuna mtu ametendewa vibaya na mtu anakwenda kwake, mzee, mimi nimekuja nimeonewa na fulani, kwa hiyo nataka mnyama wako akamzuru, kwa sababu alikuwa anajulikana kwamba yeye mzee anazusha simba, ndio alikuwa anamtuma simba anakwenda kukamata.
Na yeye alikuwa anakodisha simba, simba halali au alikuwa anamtengeneza simba?
Mimi nafikiri kwa utaalamu wake yule alikuwa anatengeza,
Alikuwa anatengeneza simba.
alikuwa anamtengeza simba, kwa sababu simba yule ukimuinda utaona nyayo, baadaye anapotea.
Okay, na ilikuwa simba anatumwa kwa ajili ya kufanya maovu au alikuwa anaenda kufanya, au ni watu walikuwa wanaona kwamba wamedhuliana katika maisha yao, katika maisha yao ya kila siku, basi wanaenda kumnunua simba kwa ajili ya kukodi simba.
Yule mzee kwa kuwa alikuwa anajulikana kwamba ni mtaalamu wa kitu kile, kuna watu wa kulima, kwa mfano mahindi na kwenye korosho, kwenye mpunga, mtu amekuja amevuna mpunga wake au amekwenda kwa mke wake amemnyang'anya mke. Watu walikuwa wanakimbilia kule kwa mzee yule kwamba bwana, mimi mke wangu nimenyang'anywa na fulani, sitaki kumuona huyu fulani. Yule mzee ndo anamwambia nipe kiasi fulani, huyu mtu anakufa mara moja. Uwezo huu alikuwa nao, anamtuma simba yule bwana anakamatwa, anakufa.
Na hatima ya mzee yule ilikuwaje, ilifikia hatua gani?
Jambo lile lilivuma sana Tunduru, ikawa yaingilike, hata wageni walikuwa wanaogopa kuingia. Ikawa serikali imeingilia kati, na kipindi cha Mwinyi akatuma helikopta kuja kumchukua. Aliwatuma watu kuja kumchukua. Mtu fulani ameibiwa na mke wake au amemchukulia vitu vyake, basi walikuwa wanakwenda kwa yule mganga na huko yule mzee kumwambia, bana, mimi nina tatizo moja mbili tatu, kuna mtu kanichukulia mke wangu. Unataka nini? Mimi nataka ulichonacho. Ndio anampa simba. Na kweli akituma simba anakwenda kuua. Alikuwa anaweza kuua.
Hatima ya yule mzee Malombe iliishia wapi?
Na hatima yake, kwa sababu kitu kile kilifikia hatua ya kwamba watu walikuwa wanashindwa hata kwenda mashambani. Na hata watumishi kutoka kule kuja Tunduru walikuwa wanaogopa kwa sababu uvumi ule kuwa umetapakaa, ulikuwa umechafua kwa kweli. Kwa hiyo ilikuwa mbaya sana mpaka serikali ikaingilia kati. Serikali ikatuma watu wakaja hapa, mpaka Mwinyi alikuja akaleta helikopta akaja kuchukuliwa mzee Malombe. Kwa hiyo kilichoishia huko ndo hatuelewi.
Ikawa ndio mwanzo na mwisho wa historia za simba wala watu.
Ne ndo mwanzo na mwisho na historia za simba wala watu.
Na kwa sasa hivi Tunduru iko salama, hakuna simba wala watu.
Iko shwari, iko shwari. Hakuna simba, iko shwari kabisa. Leo ni neema, simba wala watu hawapo, badala yake ni pesa za korosho, na korosho ya Tunduru haifanani na kwingine kokote, Mtwara, Tanga, Lindi. Hapa ndio inatoka korosho namba 1. Wanauzia lebo zinazowekwa kwa namba 1 korosho ya Tunduru. Kwa hiyo vijana, ndugu zangu, wanangu, njoni Tunduru, kumekucha.
Tunduru kuchele.
Kuchele kuitunduru kuchele njizangane wanache. Njoni. Si kipindi tena cha kubaki mkaitwa machinga huko na nini na nini, mnafukuzana na magambo na nini na nini. Njoni Tunduru, mashamba tele. Waliojaliwa kuja, hata watumishi wanapojaliwa kuja, kuambiwa Tunduru saizi huko na machonde nipeleke Tunduru, hakuna kingine. Wakija huko wanamiliki mashamba.
Mtazamaji, usiache kulike, kushare na kusubscribe ukurasa wetu ili upate vitu adimu namna hii. Kutoka hapa Tunduru ni mimi Rashidi Mkwinda.